Niko Mwanza, nasikia huko Dar es Salaam Ndaro kashaachana na Tunda.
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Steve Mweusi kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kumkejeli Ndaro kutokana na tetesi za Tunda pamoja na Ndaro kuweza kuachana. Ukipita katika Instagram account ya Ndaro pia amemunfollow Tunda. Pia ukipita katika account ya Tunda Cappuccino ameweza kuunfollow watu wote, hajafollow mtu yoyote. So inaonekana hakuna maelewano mazuri kati ya Tunda pamoja na Ndaro. Na pia ukipita katika akaunti ya Tunda utaona amefuta picha zote ambazo walipiga pamoja na Ndaro. So kuna picha zake tu zilizobakia, lakini picha zote ambazo walipiga na Ndaro ameweza kuziondosha kupitia kurasa wake wa Instagram, na hivyo hivyo Ndaro pia ameweza kuziondosha picha zote ambazo aliweza kupiga na Tunda. So inaonekana hili swala liko serious sana, ndio maana Steve Mweusi right now yupo pale Mwanza na ameamua kumkejeli Ndaro kuwa aliwaambia kuwa ufocus na kazi na uachane na mapenzi, lakini hukuweza kusikia. So sasa hivi yamekukuta. So unajua kama Steve Mweusi pamoja na Ndaro hawa ni washikaji sana ambao wanakuwaga wanaigiza video nyingi sana za kuchekesha. So ameamua kumtania kidogo kwa sababu Ndaro ni mshikaji wake sana wa Steve Mweusi. So kama mwana KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification, usisahau kudondosha comment yako. Ciao.
Niko Mwanza, nasikia huko Dar es Salaam Ndaro kashaachana na Tunda. Haki ya Mungu, wanawake nyie sio watu wa kuaminika. Mimi Steven Moses, mkiona naingilia tena masuala mahusiano ya watu, sishauri mtu. We Ndaro kweli, nakupigia simu upokei, kumbe mshaachana. Haki ya Mungu. Walikuwa wanajiita Tundaro, sasa hivi anaitwa Ndaro tu. Yaani wewe unaitwa Ndaro tu, alafu mwenzako anaitwa Tunda. Huoni kama wewe ndio umebaki mjinga? Pokea simu yangu wewe. Nakuja mjini huko. Niko Mwanza, ngoja nikale samaki hapo. Ila wanawake nyinyi, we Tunda wewe. We Tunda na kwanza wote ni wajinga, niliwashauri. Ona sasa nakwambia baba tufanye kazi, unakalia mapenzi ona. Mpumbavu wewe.